Tunaboresha usafiri wa anga, tunaboresha nchi kavu, lakini vile vile tunakwenda kuboresha kwenye maeneo ya majini. Sasa hii ni ahadi ambayo wananchi wengi wameisubiri ya maeneo haya ya maziwa. Nitaitolea utekelezaji wake kama ifuatavyo. Kwa upande wa Ziwa Victoria, kwanza serikali kupitia kampuni yetu ya inayofanya vizuri sana ya Marine Services Company Limited ambayo imepewa majukumu kwenye maziwa, maji kwenye maeneo ya maziwa. Tulishakarabati, watu wa maeneo ya Ziwa Victoria kule watakubaliana na mimi, tulishakarabati meli ya abiria inaitwa MV Clarias. Hii tayari inafanya kazi. Tulikarabati meli ya mizigo ambayo imeshaanza kwenda hadi bandari za Uganda na kwingineko. Lakini sasa kikubwa ambacho kipya ni utengenezaji wa meli mpya kabisa. Zile tulikarabati. Sasa tunakwenda tumeshapata mzabuni, ni kampuni ya STX kutoka Jamhuri ya Korea. Imeshapatikana na inasaini mkataba mwezi huu. Hawa wanakuja kutengeneza meli mpya sasa kubwa na ya kisasa itakayobeba jumla ya abiria 1200 na mizigo tani 400. Kwa nafikiri baada ya kukamilika hii ambayo nayo hatutaki ichukue muda mrefu, ndani ya miezi 24, miaka miwili tunataka tangu mzabuni atakaposaini mkataba hiyo imeanza kazi. Maana yake ni kwamba kwa upande wa Ziwa Victoria tunakwenda kumaliza kabisa changamoto ya usafiri kwenye ziwa hilo. Lakini Ziwa Nyasa nitawapa tu background. Ziwa Nyasa sitaizungumza leo kwa sababu tulishaeleza. Kwa upande wa Ziwa Nyasa tulieleza kwenye briefing ya mwezi Januari. Serikali kule imeshapeleka meli mbili za mizigo, MV Njombe na MV Ruvuma, zimekamilika na zimeanza kazi. Na kule kuna meli ya tatu ya abiria imeshaanza kuundwa na itakamilika Juni mwaka huu. Kwa leo nilikuwa na focus zaidi Ziwa Victoria na Tanganyika. Sasa kwa Tanganyika, wakati Ziwa Victoria tumeshampata mzabuni, atasaini mkataba mwezi huu. Ziwa Victoria, no, Ziwa Tanganyika nako tunaenda kutengeneza meli kubwa na ya kisasa itakayobeba abiria 600 na mizigo tani 40, tani 400. Kwa hiyo nayo inaenda kuleta ukombozi katika au kuleta mageuzi katika usafiri katika Ziwa Tanganyika. Na niwasisitizie, miradi yote hii ninayoitaja hapa ya hizi meli kuunda, kukarabati, zote ni fedha za ndani za Tanzania. Ni fedha ya walipa kodi tunayosema hapo nyuma kwamba tumeanza na tunaendeleza mikakati ya kuhakikisha kinachokusanywa kinatumika kwa Watanzania. Kwa hiyo hii miradi yote ya meli, karabati, kujenga mameli ya kisasa ambayo ndani ya miaka hii miwili tutakuwa tumemalizana na hiyo shida, ni fedha za ndani, fedha za walipa kodi zinazotumika ipasavyo. Mengi ya huko nyuma na mengine yalijitengeneza kwenye kipindi hiki. Sasa kwa mwaka huu 2017-18 kibajeti, bajeti yetu inaishia mwezi Juni tarehe 31, tarehe 1 Julai tutakuwa na bajeti mpya. Sasa kwa bajeti ya mwaka huu ambayo tumezidi kidogo nusu katika utekelezaji wake, tulitenga trilioni 1 fedha za Kitanzania, kiasi cha shilingi trilioni 1 fedha za Kitanzania kwa ajili ya kulipa madeni mbalimbali ya watu wa huduma na hata watumishi wa umma katika kipindi cha mwaka huu tu trilioni 1. Sasa katika kile ninachosema kupunguza upotefu wa fedha za serikali kwa rushwa na ufisadi kuna maana gani? Sasa mtaiona hapa katika trilioni 1 tuliyoitenga kufikia mwezi Februari mwaka huu ambao ni miezi 7 kabla ya kumaliza bajeti, tumeshatoa bilioni 896.3. Narudia tena, katika trilioni 1 tumeshatoa bilioni 896.3, na fedha hizi zimelipa wakandarasi, watu wa huduma mbalimbali walikuwa wanaidai serikali.
Lakini vile vile zinajumuisha malipo ya watumishi wa umma, iwe walimu, iwe madaktari, iwe manesi ambao nao walikuwa wanaidai serikali. Sasa ukiangalia katika trilioni 1 unaweza mwenyewe ukatafuta asilimia kufikia miezi 7. Hapa hatujafikia Juni. Kwa hiyo ndio ile ile tunayosisitiza. Tushukuru Mungu wa Tanzania, tumefika hatua tunayo serikali inaahidi na inatekeleza. Na fedha hizi kama mnakumbuka, mwezi uliopita tuliahidi tulitoa orodha ya watumishi wa umma kwa mfano ambao wangelipwa fedha zinazofikia bilioni 43. Kuna orodha ilitolewa na tukasema wakati ule kwamba mwisho wa mwezi wa Februari fedha hizo zingelipwa. Nazo naomba kuwathibitishia. Unajua watu wanapodai ndio huwa wanapiga kelele, wakilipwa kimya. Sasa kwa sababu hawasemi, mimi ngoja niwasemee. Hii fedha imeshalipwa kwa ile orodha ya tulioitoa na ni kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo aliitoa mwezi wa kwanza alipokutana na gavana wa Benki Kuu. Na hizi fedha zimelipwa, lakini wapo watumishi bado wanadai. Hivi tunavyozungumza kuna uhakiki unaendelea. Moja ya mageuzi makubwa sana na Watanzania nitaomba tuyazoee katika serikali yetu ya awamu ya 5 ni kwamba huleti tu karatasi kwamba unadai ukalipwa. Pale pale tupo katika jitihada nzito sana za kuhakikisha fedha za umma zinatumika kwa matumizi sahihi na stahiki. Sasa mliwahi kusikia hata Mheshimiwa Rais aliwahi kusema huko nyuma kuna mtu alipeleka anadai deni bilioni labda kadhaa, ukija kuhakiki anadai tu milioni labda 2 au 3. Sasa katika ulipaji wa madeni haya msifikirie kwamba serikali haina fedha. Serikali ina fedha, lakini tunahakiki deni moja baada ya jingine, yanayokamilika yanalipwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa watumishi wa umma, lakini vile vile na kwa wazabuni wengine wanaoidai serikali, wale ambao uhakiki wao unaendelea ukikamilika watalipwa. Fedha zipo.